Sasa kwa sababu hatujakuwa tukishuhudia michezo ya shule ya msingi na vile vile shule ya upili.
Edgar, shikilia kauli yako papo hapo, manake naarifiwa pia kwa njia ya simu tunaye Ian Keitany, huyo vile vile ni mwandishi wa habari za michezo. Tuweze kusema naye tujue pia ana mchango upi kuhusiana na kurejea kwa mashindano haya au michezo katika shule. Labda Keitany, una yepi ya kusema?
Shukran sana Bwana Makali. Cha kwanza ijulikane ni kwamba imekuwa ni takriban miezi 20 tangu kupigwa marufuku kwa michezo hizi na ile Wizara ya Michezo na Wizara ya Afya kutokana na janga la COVID-19, na kusema kweli imekuwa ni pigo kubwa sana, sio tu kwa wanafunzi hao, lakini pia kwa vilabu mbalimbali humu nchini zikiwemo pia timu za taifa za mchezo mbalimbali, iwe ni mchezo wa magongo, mchezo wa soka ama mchezo wa voliboli. Imekuwa ni pigo sana kwa sababu ijulikane ya kwamba vilabu mingi humu nchini za michezo tofauti hazina zile tunasema structures, ama kwa lugha ya kimombo academies za kuweza kukuza talanta zao kivyao. Kwa hivyo wengi wao wanategemea sana michezo za shule za upili ili kuweza kutambua talanta tofauti tofauti na kuzikuza. Nitasema kwa lugha ya kimombo it had affected the talent identification and development, kwa sababu michezo za shule za upili haswa, iwe ni michezo ya kanda ama ni michezo ya kitaifa au ile ya michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, huwa kwa lugha ya kimombo hunting ground kwa vilabu mingi sana humu nchini, iwe ni vilabu za mchezo wa magongo kama vile Strathmore University, ile timu zao za Gladiators pamoja na Scorpions, USIU Spartans, huwa wanakwenda kule kujaribu kutafuta talanta nyingi sana. Kwa mfano, ukiangalia mfungaji bora wa timu ya taifa ya Harambee Stars ambaye ni Dennis Oliech, ni mchezaji ambaye aliweza kujulikana kutokana na michezo za shule za upili. Ukiangalia pia timu ya taifa ya volleyball ile Malkia Strikers, kuna wachezaji kama Gladys Ekaru, Immaculate Nekesa, Sharon Jepchumba ambao wote walitokea shule ya upili ya Kwathanze na waliweza kuichezea timu ya taifa katika michezo ya Olimpiki kule Tokyo, Japan mapema mwaka huu. Julikane pia kuna shule ambazo zinajulikana sana kwa mchezo wa volleyball, shule kama Kwathanze nilivyotaja, shule za Malava, Lugulu, Cheptil, na huwa sana zinakuwa zinasaidia katika kukuza zile talanta za wachezaji ama wanafunzi ambao baadaye wanakuja kuchezea timu za vilabu mbalimbali humu nchini zikiwemo Kenya Pipelines, Kenya Prisons, KCB na pia timu ya taifa ya Malkia Strikers. Kwa hivyo kurejea ama urejeo wa michezo hizi za shule za upili ni fursa nzuri sana kwa vilabu mingi humu nchini kupata wachezaji wapya, na pia ni fursa nzuri sana kwa sababu kuna wanafunzi ambao labda wanasema labda wangecheza mchezo huu, wana talanta fulani na wanaweza kukuza talanta zao ama kutambulika na vilabu mingi humu nchini na labda kuweza kutimiza ile malengo yao ya kucheza timu ya taifa ama kuchezea klabu fulani humu nchini. Kwa hivyo ni furaha kubwa sio tu kwa vilabu lakini pia kwa wanafunzi binafsi.
Naam, shukran Keitany, shikilia papo hapo, nitakuwa narejea kwako, lakini kwa sasa nimlete ndani Edgar Wabwire kuhusiana na yale ambayo umeweza kuzungumzia. Keitany, unataja kwamba shule za misingi zimetumika kama akademia na vilabu vya humu nchini ambavyo vinaweza kushiriki ligi kuu taifa. Nazungumzia klabu kama Wazito, tumeweza kumtaja kina Harun Nyaha, kuna Dennis Oliech kama ulivyoweza kutaja. Labda Wabwire, umechukuliaje kauli yake Keitany?
Kikweli Keitany amezungumza ukweli. Wajua hatujawekeza sana katika akademia unapoingia katika vilabu hivi, vilabu kama vile Gor Mahia, vilabu ambavyo ni tajika, vilabu vya timu ya kinadada, timu ya wanaume, timu ya volleyball, timu ya magongo. Hatujawekeza sana katika akademia na